Mtazamaji wa BTV, ni matukio ambapo tunaangazia ziara ya Mheshimiwa Rais ambayo kihakika amehitimisha huko mkoani Shinyanga. Amevionya vyombo vya habari ambavyo vinaleta uchochezi na kusema kwamba hatovumilia kuona kwamba vyombo vya habari ambavyo vinaleta uchochezi vinaendelea kufanya hivyo, kwani hata mauaji ya Rwanda yalitokana na uchochezi kutoka katika vyombo vya habari.
Serikali ya kutumbua majipu haiwezi kuacha kutumbua magazeti yanayofanya mambo ya kuchochea. Hatuwezi tukaiacha Tanzania ikawa damp la eneo la kuweka maneno ya uchochezi. Chini ya utawala wangu hilo halitakuwepo. Na ni magazeti mawili tu, kila ukisoma wao ni kuchochea tu. Ikizungumzwa habari hii wao wanageuza hii. Nasema na nataka wanisikie, siku zao zimehesabika. Kama wanasikia wasikie, wasiposikia wasisikie. Lakini magazeti mengine na vyombo vingine vyote wanatoa uchambuzi mzuri sana. Hata kama unahusu serikali, hata kama unanihusu mimi, wanazungumza kwa uwazi, bila kuchochea, bila kuleta chokochoko. Ninasema haya ndugu zangu kwa sababu mauaji ya nchi jirani ya Rwanda yalichochewa na vyombo vya habari, yakafanya watu karibu milioni 1 wafe kwenye genocide ya mwaka 94. Baada ya uchaguzi katika nchi jirani mahali fulani palikuwa na chombo fulani cha redio kilitumika kuchochea watu wakaanza kuuana. Tanzania ndio imekuwa sehemu pekee ya amani na kimbilio la mataifa mengine. Kamwe katika utawala wangu sitakubali kuifanya Tanzania ikose amani.
Aidha, Dr. Magufuli ameitaka TIB kukopesha wafanyabiashara na si wanasiasa.
Siku za nyuma hii benki imekuwa ikitumika ovyo ovyo, wanakwenda kukopa fedha mle wanasiasa ambao hata viwanda hawana, wanakwenda kuzitumia hizo fedha kwa matumizi ya ovyo, na saa nyingine hata kurudisha hawarudishi. Tumekataa. Yuko mwanasiasa mmoja mwingine alikopeshwa zaidi ya bilioni 12 kule Arusha, akaweka collateral ardhi yake, ameshindwa kulipa hizo bilioni 12, anazunguka zunguka, anataka asamehewe, msimamo huko pale pale. Mimi nataka wafanyabiashara kama Fred ndio muende mkakope huko, kwa sababu matunda yake yanaonekana. Sina uhakika kama kuna watendaji wangu wa TIB, Tanzania Investment Bank, na benki zingine. Mabenki mengi yamekuwa yakikopesha sana sana wanasiasa, na hili nalisema kwa dhati bila aibu, na ni wanasiasa wa vyama vyote, wa CCM wamo, wa Chadema wamo, wasio na chama wamo, na wanapokopeshwa wanashindwa kurudisha, wanawanyima haki watu ambao si wanasiasa wanaotaka kufanya viwanda kama hivi. Na si ajabu wanapokwenda kuomba mikopo wananyimwa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemaliza ziara yake ya siku 2 mkoani Shinyanga, ambapo alitumia siku ya tarehe 12 ambayo ilikuwa ni siku ya mapinduzi ya Zanzibar kuwepo hapo na kutoa hotuba kwa taifa. Kwa niaba ya kurugenzi ya Ikulu, mimi ni Edmond Ruta, BTV.